Mmekuja kuleta ibada kwa wenzetu waliopatwa na majanga haya. Kwa hiyo sisi tunasema asante sana. Tumekabiliana na hali, tumeweza kuokoa watu wengi, lakini tumeweza pia kuokoa maisha ya watu, lakini wako baadhi ya watu ambao wamepoteza uhai, lakini kuna makazi ya watu ambayo yameondoka kabisa. Sasa kazi kubwa ya pili iliyoko mbele yetu ni resettlement. Tunawawekaje sasa hawa watu ili maisha yaendelee? Mlimsikia Mheshimiwa Rais na commitment ya serikali kuhakikisha tunajipanga ili kuwafanya watu wawe na makazi na waendelee na maisha yao na kazi iweze kuendelea. Nimeona hapa mmetuletea vifaa vya ujenzi, kwa hiyo tunawashukuru sana. Iko miundombinu ya serikali ambayo imepata madhara, serikali imeshaanza kufanya kazi, kuwa na uharibifu mkubwa wa umeme, transformer karibu 76 zote ziliharibika, lakini serikali imeshazitengeneza na imezirudisha na umeme umerejeshwa. Miundombinu ya maji, huo mlima ilikuwa ni chanzo cha maji kwenye kata zaidi ya 4, mji wa Katesh na wilaya ya Hanang', lakini miundombinu yote iliharibika. Lakini Wizara ya Maji tayari inaendelea na sasa hivi wako wanachimba kisima kirefu, leo watakamilisha na miundombinu ya maji itaendelea, lakini tumeweza kutawanya matanki na maji yanapelekwa na maji safi na salama yanaendelea kupatikana. Lakini nimeona hapa mmetuletea mabomba ambayo pia yatatumika hata kwa wale waathirika wanapoendelea kutengeneza makazi ya kudumu, yanaweza yakawasaidia pia kutengeneza miundombinu ya maji safi na salama katika maeneo yao. Serikali inafanya, lakini nguvu za jamii ni nguvu pia za muhimu ili tuweze kusaidiana kwa pamoja. Huu ni uzalendo kwa taifa na huu ndio Utanzania. Kwa hiyo kwa kweli tunawashukuru sana. Mmeona hali hii inaendelea, tabiri unaonyesha tutakwenda na hii hali mpaka mwezi wa kwanza. Dar es Salaam mmeona kuna mafuriko, daraja limeharibika, lakini kule Mbozi tumepokea taarifa kuna mafuriko, tumepokea taarifa Kahama kuna mafuriko. Kwa hiyo ile mikoa yote 14 sasa hivi ni mwendo kasi. Bado tunashuhudia matukio ya namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kwa fursa hii ya asubuhi ya leo niendelee kutoa wito kwa kamati za maafa za mikoa na wilaya nchini kote, na hasa kwenye ile mikoa 14 ambayo tulishafanya utabiri, na bahati nzuri ofisi ya Waziri Mkuu ilishafanya vikao, semina elekezi, na tulishakutana kupeana mbinu mkakati za kurespond haraka pale majanga ya namna moja ama nyingine yatakapotokea kupitia mkakati wetu wa kupambana na El Nino wa taifa ambao ulizinduliwa kwa niaba ya Waziri Mkuu na Naibu Waziri Mkuu. Kwa hiyo niziombe kamati zote za maafa kwenye mikoa sasa zijipange kwa kuzingatia maelekezo tuliyokwisha kuyatoa. Zina kila jukumu la kutoa huduma ya haraka maafa yanapotokea, na pale inaposhindikana kama ilivyoshindikana hapa Katesh, basi sisi kamati ya maafa ya taifa tuko standby kuja kusaidia. Nawapongeze pale Dar es Salaam, nimeona mkuu wa mkoa baada ya kuwasiliana naye, kamati ya maafa ya mkoa imekesha kwenye ile daraja kuhakikisha wanarudisha mawasiliano. Lakini tumeona pale Shinyanga, Kahama, mkuu wa mkoa naye yuko imara, ameendelea. Toe wito pia mkoa wa Mbeya nao wawe standby. Na kule Mbozi pia nimeona jana kumetokea, tunaendelea kufuatilia sisi kupitia ofisi ya Waziri Mkuu. Kwa hiyo kifupi tu niseme kwamba wenye viti wa kamati za maafa za mikoa, kwa kweli ni kipindi kile ambacho maelekezo tulikwisha kuyatoa, tukawakabidhi mpango wa dharura wa El Nino. Tunatamani kuona kila mkuu wa mkoa anakuwa mstari wa mbele sasa kutekeleza yale tuliyokubaliana, ili kusiwe na uharibifu mkubwa wa miundombinu. Lakini tulikubaliana kwamba swala la kwanza ni ulinzi wa uhai wa wananchi katika maeneo hayo. Hilo ndo walipe kipaumbele, lakini ulinzi wa mali na uharibifu utakaotokea. Lakini tumeendelea kuwasisitiza wahakikishe kwamba huduma za jamii hazikosekani, na huduma za jamii ni pamoja na maji safi na salama, miundombinu ya umeme, lakini miundombinu inayotoa huduma za afya, zahanati, vituo vya afya, hospitali. Hivyo vyote viendelee kuhakikisha katika kila eneo vinafanya kazi muda wote.
Kwa hiyo yale maeneo ambayo wanaona wanazidiwa nguvu, basi watoe taarifa haraka sana kwenye kamati ya maafa ya taifa. Kwa hiyo kwa hapa Hanang' kwa kweli tunashukuru, kama mlivyoona wageni wetu, waandishi wa habari mmeona pia tunahangaika kukamilisha kufungua mitaa, na tulikuwa na eneo moja, mtaa mmoja kuelekea sokoni umetusumbua sana. Tope lilikuwa jingi, lina maji, halichoteki, halibebeki. Tunashukuru sana vikosi vya ulinzi na usalama, leo tumefanikiwa kutoboa mitaa iliyokuwa haiwezekaniki, lakini tumefanikiwa na tunaamini mtaa ule tutaufungua. Ndio mtaa mkubwa ambao ulikuwa na store za vyakula. Kwa hiyo mji ulikosa mahali pa kununua chakula, lakini leo tunaamini kabisa tutafungua ule mtaa, store zile za vyakula zitaweza kufunguliwa na shughuli zitaendelea. Tumejaribu jana kuanza kulitathmini soko kwa hali ya jumla jumla, lakini tumegundua kwamba mkondo mpya wa asili wa maji unapita katikati ya soko. Kwa hiyo tunajaribu kukaa na wataalamu wetu kuangalia kama ardhi ile bado itakuwa ni salama soko kuendelea kukaa hapo, na baada ya muda tunaweza tukatoa maoni na mapendekezo ya serikali na nini kiweze kufanyika. Tumekwenda pale kama mara tatu mara nne, lakini kama mnavyoona maji yote yanayoendelea kutiririka kutoka mlimani yanapita katikati ya lililokuwa soko huko nyuma.
Natoa pole kwa wote waliopata msiba huu. Na huu msiba wetu, huu msiba sio wa mtu mmoja, ni msiba wetu sisi wa Tanzania kwa ujumla. Kwa niaba ya shehe wetu mkuu wa dunia Sayyidina Ali Kadar Mufaddal Saifuddin, tumekuja kwa niaba yake hapa kutoa pole, na tumekuja na hizi vifaa vya ujenzi, madawa na kadhalika. Yeye alipopata habari hizi za msiba, yeye moja kwa moja kwanza kabisa alitusihi kama dhehebu sisi ya Mabohora hapa Tanzania kwa lazima mfike kwenye hiyo tukio na mwende mkawajulia hali na mkawape pole wale wote waliofiwa. Kwa hiyo kwa niaba yake tumekuja hapa na tuna wadau wetu pia wa dhehebu yetu kama tulivyotaja MCL na Safi Hospital ya Dar es Salaam na kamati yetu ya waumini wote wa Mabohora Tanzania hapa. Tumekuja na hii msaada, tunaomba mpokee msaada huu, na hii mkipokea kwetu itakuwa ni faraja na tutashukuru, kwa sababu itakuwa kama tumejumuika kwenye ibada mojawapo.